Mara kadhaa kwa udhaifu wetu tunamuudhi Kristo. Ndiyo somo la kwanza. Paulo kabla hajakutana na Kristo alikuwa anamuudhi Kristo, alikuwa anamuumiza Kristo, alikuwa anamtesa Kristo. Na Kristo anapokutana naye, Kristo analia yeye mwenyewe kwa sababu tulisikia aya iliyotangulia ya hii sura ya 9, watu wengi walitawanyika na waliobaki walienda kumzika Stefano na kuwasaidia wale wengine waliokuwa wananyanyaswa katika Yerusalemu. Kwa hivyo ni tafakari yetu ituambie, kwa sababu hakukuwa na mtu wa kulia kwa niaba ya Kristo. Ndiyo Kristo analia mwenyewe mbele ya wale wanaomdhulumu, wanaomuudhi na wanaomtesa. Sasa Kristo baada ya kukutana na Paulo na Paulo kuongea na huyu Kristo, sifa ya Paulo inageuzwa, inakuwa tofauti. Si tena anayemuudhi Kristo, si tena anayekuja kumtesa Kristo. Anania anapohoji juu ya uhalali wa Paulo, wa Sauli, samahani, uhalali wa Sauli kupokea habari njema, Yesu anamwambia Anania, hiki ni chombo changu kiteule. Tumsifu Yesu Kristo. Toka kuwa anayemuudhi Kristo, anapokutana na Kristo, anapoongea na Kristo, anabadilika na kuwa chombo kiteule ambacho sasa kinaandaliwa kwa ajili ya kwenda kumtangaza Kristo. Na ndiyo mwandishi anasema baada ya kumpokea Roho, lile giza katika macho yake, vile vitu vinaanguka, anaanza tena kuona wale wanaomhitaji Kristo. Na Sauli atabadilika, leo atafunzwa, atatoka, atakwenda kumtangaza Kristo. Anakwenda kuwa chombo cha matumaini kati ya wale ambao wanakosa matumaini. Nasema sisi tayari tumekwisha kukutana na Kristo. Sisi tayari tumekwisha kupewa Roho. Kumbe wajibu wetu sisi ni kutumwa kama vyombo viteule vya Mungu kwenda kutangaza hii habari ya matumaini kwa wale ambao wanakosa matumaini. Na nguvu yetu ya kutangaza habari ya matumaini kwa wanaokosa habari ya matumaini ni kuwafanya wale wasiokuwa na matumaini pia kunyanyuka kuwa vyombo viteule ili na wenyewe watoe ushuhuda wa matumaini. Tusipofanya sisi, Kristo atafanya mwenyewe. Ama tusipofanya sisi, Kristo atafanya kwa namna ya ajabu ambayo ni ngumu kuelezea. Tafakari hii ya namna ya ajabu ya Kristo anavyonyanyua vyombo viteule tunaipata katika Injili ya Yohane sura ya 20 kwa yule mama Maria Magdalena. Katika tafakari za ufufuko, tafakari kwa namna pekee ile Injili hiyo kadiri ya mwinjili Yohane. Maria Magdalena, wanafunzi wengine wote wamejifungia ndani kwa hofu kwa sababu ya dhuluma, ya mateso ya Kristo. Maria Magdalena anatoka kwa ushujaa, analia kuelekea kaburini. Na anapolia, anapofika kaburini, hamkuti wanawake kaburini. Tafsiri yake anasema, wamemuondoa Bwana wangu, sijui walipomweka. Maana yake Kristo amefichwa. Kristo ishara, nguvu, roho na tumaini la wale wanaosumbuka, wenye mashaka na wanaohangaika, amefichwa. Na kina nani? Maria hasemi, anasema wamemficha. Na baadaye anaendelea kulia, kuchungulia kaburini, na ndipo Kristo mwenyewe anamtokea, anamfuta machozi. Mama huyu ambaye katika jamii yake hakupaswa kuwa shuhuda, ndiye anayetoka anarudi tena kwenda kwa mitume na kuwatangazia hiyo habari ya matumaini. Kristo amefufuka. Lakini kwa sababu yeye alithubutu kutoka, alithubutu kuishinda hofu, alithubutu kushinda vitisho vya maaskari, alithubutu kushinda giza la kwenye kaburi, kuthubutu kuchungulia. Ndipo Kristo anakutana naye, anampa hiyo habari ya matumaini, anakwenda kwa matumaini waliokuwa na hofu kubwa pia kule ndani.
Tunaona wanatoka wale mitume wawili wanakuja pia kushuhudia na wenyewe wapate matumaini. Ndugu zangu, Maria Magdalena, tafakari yangu inanituma kwamba analia kwa sababu nyingi. Analia kwanza kwa sababu wamemuondoa Bwana pamoja na yeye, muua Kristo. Analia. Analia kwa sababu ndugu zake, rafiki zake waliokuwa na tumaini kubwa na kuandamana na Kristo kutoka Galilaya mpaka Yerusalemu wana mashaka na hofu kubwa, mpaka wamejifungia ndani, hawawezi kutoka. Maria analia tena kwa namna pekee, kama nilivyosema, anapofika kaburini hamkuti Bwana wake pale. Anazidi kumtafuta Bwana wake kwa machozi. Nguvu hii ya Maria Magdalena ndio ituingie na sisi tunapoanza kampeni ya Maria. Tuige ushuhuda na ushahidi huu wa matumaini wa Maria Magdalena. Sisi tutoke kulia. Tulie kwa sababu kuna watu katika jamii ya walimwengu Kristo hayuko pamoja na wao. Wanamuudhi Kristo, wanamtesa Kristo kwa mfumo wa maisha yao. Wanahitaji kufikishiwa habari njema. Na sisi ndio viumbe viteule. Tulie kwa sababu kuna watu ambao wanamfahamu Kristu lakini Kristu tena hayupo pamoja nao kwa sababu wana mashaka mengi kulingana na shida kadha wa kadha wanazopitia katika maisha yao. Maradhi, mahangaiko, mashaka makuu. Wanahitaji mtu wa kuwalilia mbele ya Kristo. Tusipotoka sisi, Kristu atalia mwenyewe. Tatudhalilisha. Tatudhalilisha. Na tulie kwa sababu hamu yetu ya kumtafuta Kristu haina ukomo hapa duniani. Tunapaswa kumlilia na kumtafuta Kristu mara kwa mara na kumtafuta. Tumtafute aliko. Tukimtafuta Kristu aliko kwa moyo wa dhati, kilio chetu cha ushuhuda, Kristu atatutokea, atatuimarisha, atatufuta machozi, atatutuma zaidi na zaidi kwenda kutangaza habari njema ya matumaini. Kumbe sisi ndiyo sababu ya wale wasiokuwa na matumaini kurudishiwa matumaini. Sisi ndiyo sababu kwa wale waliopungua matumaini kuongezewa matumaini. Sisi ndiyo sababu ya kuwafanya wale wasiodhaniwa kwamba wanaweza kutangaza habari ya matumaini wanyanyuke na kutangaza habari ya matumaini kupitia kwa kampeni ya Maria. Namna ambavyo wanashiriki nasi katika utume huu wa Radio Maria, habari njema itawafikia wote wanaohitaji kusikia habari njema na tumaini lao litafufuliwa. Huyu Mungu na Mungu tu ataendelea kupewa sifa na utukufu sasa na hata milele. Mariathon 2021,
Shahidi wa matumaini.
shahidi wa matumaini.
Mariathon 2021.
Mariathon 2021,
Shahidi wa matumaini.
shahidi wa matumaini.